Chama cha United Republic Party UDP kimezindua rasmi kampeni zake za kisiasa tayari mguu sawa kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu 2025. Akizungumza katika uzinduzi huo Septemba mosi mwaka huu 2025 uliofanyika katika kijiji cha Mahaha, kata ya Shishani, wilaya ya Magu mkoani Mwanza, mgombea urais kupitia chama hicho Mheshimiwa Saumu Hussein Rashidi ameweka wazi vipaumbele watakavyovifanyia kazi endapo Watanzania watawapa ridhaa ya kuishika dola. Aidha, mgombea huyo amewanadi wagombea ubunge na udiwani ambao wamewasimamisha katika kata na majimbo mbalimbali hapa nchini.
Serikali ya chama cha UDP imeweka vipaumbele katika mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni katika kilimo, jambo la pili ni katika viwanda, jambo la tatu ni kwenye afya, jambo la nne ni elimu na jambo la tano ni viwanda. Ndugu zangu wana Mahaha, kama tunavyojua sera yetu ni kuwajaza watu nini? Kuwajaza watu nini?
Mapesa.
Sijasikia, kuwajaza watu nini?
Mapesa.
Lengo kubwa la chama chetu ni kufungua fursa za kiuchumi ili mwananchi mmoja mmoja aweze kuwa na kipato cha uhakika. Tunapokwenda kwenye kilimo, tuweze kufanya kilimo chenye tija. Tunapopata mazao yetu kuwe na soko la uhakika ambalo mkulima atauza popote pale anapotaka na kwa bei yoyote ile. Mahaha safi! Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi? Kupata ruzuku kwenye kilimo ili sasa huyu mkulima asione kilimo kama ni janga, aone kilimo kama sehemu ya kupata mapato, au sio? Sio jamani? Kama tunavyojua nchi yetu zaidi ya 65% ni wakulima. Kwa hiyo UDP imeweka mikakati mikubwa katika eneo hili kwa kuzingatia ambayo tumejiwekea kama kipaumbele namba 1. Kilimo oye! Wakulima safi! Na tunajikita kuimarisha katika kilimo kwa sababu tuna ardhi ya kutosha Tanzania. Tuna vijana wa kutosha Tanzania. Tuwekeze katika kilimo ili basi tupate mazao ya kutosha ya chakula na ya biashara, ili vijana wetu waweze kujikwamua katika ajira na uchumi, kuwa na uchumi jumuishi. Hapo vipi?
Sawa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Mahaha vipi?
Sawa.
Hapo je?
Sawa.
Kipaumbele kingine ni kwenye sekta ya viwanda. Tumesema tutawekeza katika viwanda kwa maana kwamba kuuza malighafi ambazo tayari zimeshakuwa badala ya kuuza malighafi ambazo zinakuwa hazina thamani. Tutawekeza katika viwanda hivi na kujenga viwanda vikubwa katika kila mkoa ili sasa tuweze kujiimarisha na kujikwamua katika uchumi, kwa maana tutakuwa na viwanda vya kutosha katika nchi yetu. Sasa hivi unakuta hata baadhi ya vitu vidogo vidogo tunavipata kutoka nje. Lazima tuwekeze kwa sababu tuna wingi wa rasilimali watu ambaye tukiitumia vizuri tunakwenda kuleta matokeo chanya na Tanzania yetu itakuwa kiuchumi. Kipaumbele kingine tena hiki naomba niongee kwa uchungu mkubwa wana Mahaha. Tunataka kumtua mama ndoo. Sasa hivi Mahaha kuna tabu ya nini? Kuna tabu ya nini?
Maji.
Ndani ya uongozi wangu katika miezi miwili, siku 60, nitahakikisha tunachimba kisima kikubwa cha maji ili kuondokana na tatizo la maji katika kijiji hiki cha Mahaha. Tunaona kwamba maji ndiyo uhai wa taifa letu. Tuna hatua chache tu kutoka Ziwa Victoria, lakini kwa nini tuna shida ya maji? Kwa nini? Kwa sababu hatujaweka kipaumbele, na viongozi wenu ambao mmewachagua katika Mahaha kwa maana ya diwani aidha mbunge wameshindwa kuwasimamia. Hao ndio wasemaji wenu wa kujua changamoto za kijiji chetu, Wa kujua changamoto za kata yetu. Sasa mwaka huu tufanye uchaguzi sahihi kwa kumtuma diwani ambaye atakwenda kutusemea katika matatizo yetu. Naye si mwingine ni nani?
Jihoroganya.
Sijasikia ni nani?
Jihoroganya.
Ni nani?
Jihoroganya.
Ni nani?
Jihoroganya.
Wa kata gani? Washishani. Tunatamani kuona kwamba katika maeneo yote nchini suala la maji, upungufu wa maji unakuwa ni wa kihistoria. Tumedhamiria kuchimba mabwawa makubwa ili kuepukana na hii changamoto ya maji katika maeneo mbalimbali nchini. UDP oye! Kipaumbele kingine kama ambavyo tumesema ni katika suala zima la afya. Tumejiandaa kuangalia suala la afya kama kipaumbele ambacho ni cha msingi sana. Sasa hivi kama ambavyo tumesema, ili tukafanye kilimo lazima nini? Tuwe na rasilimali watu. Ili tuende kwenye viwanda lazima nini? Tuwe na rasilimali watu wenye afya njema. Wenye nini? Wenye nini?
Afya njema.
UDP imejipanga kuwekeza kwa kutoa bima ya afya kwa wananchi wote bila masharti magumu, kwa sababu tunaamini kabisa nguvu kazi ya taifa ni watu wenye afya njema. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Sijasikia jamani, au hamtaki? Hamtaki bima? Tumejipanga kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na bima ya afya. Rasilimali tunazo, vitega uchumi tunavyo. Kwani hilo haliwezekani? Tupeni kura muone kama haliwezekani. Tutafanya ndani ya uongozi wetu katika siku 100 kuweka vipaumbele hivi, kwa sababu tunaamini kwamba nguvu kazi ya Watanzania kama ambavyo nimesema ni kuwa na afya njema. Mahaha oye! Magu oye!
Oye.
Tanzania juu!
Juu.
Lakini pia tumejipanga katika kuangalia kufanya tafiti za magonjwa mbalimbali na kuyafanyia utafiti wa kina ili haya magonjwa nyemelezi yaweze kuepukwa. Tukifanya utafiti tuwekeze katika kuona kwamba magonjwa ambayo yanaepukika tuweze kuyaepuka, na tunapopata magonjwa ya mlipuke kuwe na hatua za dharura za kukabiliana na changamoto hiyo. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo je?
Hapo sawa.
Mtanipa kura hamnipi?
Tutakupa.
Kura zenu zipo hamna?
Zipo.
Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Mwanza.